Hello, habari Tanzania. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji katika channel yetu ya Mzawa TV. Kwa siku ya leo tena kuna kitu tu nimekuletea, kitu kizuri tu. Lakini naomba basi nikualike uweze kusubscribe katika channel yetu ya Mzawa TV. Bonyeza hapo kwa chini kuna kibata chekundu kimeandikwa neno subscribe. Bonyeza hicho kibata kisha bonyeza na kengele itakayojitokeza. Asante. Sasa basi katika harakati tu za hapa na pale, kila siku watu tunakuwa tunatafuta kapesa kakujikimu. Siku zote tunatafuta kapesa unapata. Lakini sasa muda mwingine unaenda kwenye mihangaiko, maisha yanakuwa magumu, tunapiga moyo konde. Kwa hiyo tunarudi tu, tunasubiri kesho, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie riziki ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini watu sasa tunajikuta mtu analalamika kwamba hela zipo, analalamika nchi tumefika uchumi wakati, lakini hela wananchi hatuna mfukoni, tunafanyaje? Sasa ndugu yangu, uwe pambana, kale unako kapata ni yako wako, kwa sababu unavyoona kwamba tumefikia uchumi wakati, maana yake kumbe nchi tuko kwenye high class, yani tuko kwenye level fulani hivi amazing. Kwa hiyo sasa hiyo level tukisema kwamba hela tuwe uchumi wa mwisho, alafu we mwananchi uwe na hela, jiulize kwanza hapo kuna nini kitatokea. Sasa wewe hela yako utaenda baa, utakunywa, utafanyaje, hela unachezea. Sasa tunapokuwa tumefikia uchumi wa kati, maana yake jua nchi na pesa. Na tukisema wewe uwe na hela, nchi siwe na pesa, iwe uchumi wa mwisho, wewe utajenga barabara wewe? Haya, wewe una hela, nchi iko low, utajenga barabara, utajenga viwanda, Utajenga ama standard gauge haya? Umeona? Kwa wewe huwezi ukanunua ndege, huwezi ukatuletea vitu ambavyo vina maendeleo kwenye hii nchi, huwezi ukatoa ajira wewe. Kwa yani wewe ukianza kulalamika unasema kwamba maisha magumu, sawa, maisha magumu, wewe pambana, kapata unako kapata. Nchi zidi kuwa na pesa, sababu nchi inapokuwa na pesa, sisi ndo tunatengenezewa vitu vingi, kuna viwanda vitatengenezwa, watu watapata ajira, watajiriwa. Sasa wewe ukiwa na pesa wewe, afu nchi kawa haina hela kama ile miaka ya nyuma, tuache mambo yaendelee tu vizuri, pambana, pata kahela, maisha mbona yatakuwa vizuri, kwa sababu ajira utapata kupitia viwanda ambavyo vinatengenezwa. Kwa in short, kwa mambo ya kusema kwamba hela hazipo wakati mtu uende kwenye mihangaiko kidogo, tengua hiyo kauli kwanza, nenda katafute, pata kapesa, maisha yanaendelea tu vizuri kama kawaida. Asante sana na kushukuru mpenzi mfuatiliaji. Kama umesahau kusubscribe, bonyeza hapo kwa chini kuna kibata chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza na kengele itakayojitokeza hapo. Asante.